Si mimi mnanijua? Si mimi mnanijua? Mimi ndio Kevin Bernard Ochieng. Mimi ni chairman wa bursary, natoka hapa Mugumoini Ward. Ili tufike hapa, ili mpate cheki yenu, tangu mheshimiwa aingie kwa ofisi inapitia mkono wangu kwanza, ndio inakuja hapa juu. Sasa leo ni hafla kubwa kwa watu wa Lang'ata. Na watu wa Lang'ata mmejua venye Jalang'o amekuwa akitembea na nyinyi kwa maneno ya masomo tangu aingie kwa ofisi in 2023. Na mimi naomba hivi, juu sasa Jalang'o ameacha hapa chini na amesema vizuri anaenda huko juu. Huko juu sisi watu wa Lang'ata mnaenda kumshikilia? Mnaenda kumshikilia?
Chukua hii nafasi kuwashukuru kufika hapa siku ya leo. Ni siku ambayo tuna launch bursary zetu ya mwaka 2025-2026, na nilisema tumalize leo ili kama kuna changes yoyote ifanyiwe mapema, wiki 2 watoto wakiwa wanaenda kufungua shule, ukue na cheki yako ya kupeleka nyumbani, si ndio? Na hiyo tumefanya hivyo tangu tulipoingia kwa kazi. Watu wamepata check kama this time out of more than 15,000 people who applied, nadhani watu wenye wamekosa hawafiki hata 200. Kwa nini? Hao ni labda mtu alitoka constituency nyingine akajipata hapa ndani ya Lang'ata, badala ya kwenda kwa mbunge wao ampange, si ndio? Ama mtu hakukuja na the right documents, ama walipokuwa natafutwa na simu. Roho yetu ni kutaka kuwa kila mtu mwenye ana apply bursary anapata, si ndio? Na sio bursary peke yake. Hii miaka 3 na nusu sasa inaingia 4, tumefanya kazi ya kutosha. Ukiingia hapa, tuseme hapa Uhuru Gardens Primary School, nyinyi wenye mumewahi kuja hapa mumeona jinsi shule imebadilika. Tumetengeneza ile administration block, tumetengeneza cabros hapa hapa, tumepatiana lockers na madesk karibu 2,000 sasa. Tukasukuma hapa nyuma kuna borehole, na hiyo ni shule moja. Ukienda hapa Lang'ata Barracks, shule watoto walikuwa wanakula nje, wanakula nje, na unajua mtoto akipakuliwa na ni kwa kiwanja, mwewe nayo na ni nyama moja, mwewe nayo imeichukua imeenda nayo. Ni kweli si kweli? Tukawajengea modern kitchen na modern hall, si ndio? Sasa hii tunaenda kuwapelekea basi yao ya kwanza ya Lang'ata Barracks, na tayari nimeweka pesa hapo. Ukivuka tu hapo kando ni Lang'ata Barracks Primary School. Shule ilikuwa tayari imebambuika, inaanguka chini. Tumefanya renovation classes kama zote and the school looks very beautiful. Ukiteremka hapa kwetu Joashua Olum, kama hiyo shule haikuwa imejengwa juu ya damu ingekuwa imebadilika sana. Saa hizi tunajenga classes zingine 10 hapo Joashua Olum. Tumejaribu hiyo kazi yao ya drainage, tumefanya renovation classes zote. Shule inakaa mzuri isipokuwa hii mvua ya juzi tena ikakuja ikaharibu, lakini tutarudi hapo kazi. Ukiingia hapo Madaraka Primary School, shule inakaa ni kama private. Kabro kila pahali, new administration block tumejenga. Wangapi wako na watoto wanasoma Karen Primary School, Karen C? Ukiingia Karen C hapo shule inakaa ni kama private school. Mzuri, choo safi, nini 26 door. Watoto shule mzima waliniomba tu, jamani ukiingia watoto wetu hata choo pale wanaenda hakuna. Tumeweka brand new modern 26 doors ablution block hapo Karen. Sasa tunajenga ingine Ngong Forest Primary School 26 door. Hapa Lang'ata West Primary School tunaweka yao, na hata hapa St Mary's pia tumeweka yao. Ukienda pale Kongoni sasa tunajenga classes zingine 6 mpya na shule tayari tumemaliza. Nikiingia kulikuwa na watoto 112 peke yake ndani ya shule. Sasa hizi Kongoni Secondary School iko na watoto 700 kwa sababu shule imeisha, shule iko safi. Mnanielewa? Na ni kazi nyinyi wenyewe mumenisaidia kufanya, na nawashukuru sana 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 Kunipatia nafasi ya kuitwa mheshimiwa wa Lang'ata na kukubali niwafanyie kazi, si ndio? Na hata beyond hiyo, mimi tumejaribu sana kujaribu kushikilia watu wetu wakati wa matanga, wakati wa hizi shida ndogo ndogo, ugonjwa na mambo kama hiyo. Na najua mmoja hao wawili hapa wenye wako hapa wanaweza sema, Jalas, mimi ukweli, mimi wakati nilipatikana na shida hii, wewe ulifika na mkono wako ilifika palipopote iko. Ni kutoka Gataka mpaka Dupoto, kutoka Dupoto mpaka Karinde, kutoka Karinde mpaka Lindi huko, Andolo huko, kutoka Ndolo mpaka Nairobi West, kila pahali. Hata juzi wenye watu walikuwa wamepelekwa na mafuriko na nyumba zimeharibika, tukaleta chakula nyingi sana, blankets, mattress, nini, watu wakapata, watu wakapigana, na ni hivyo, ni hivyo. Haleluya! Ni mbaya, ni mbaya. Saa hizi kuna vijana wetu karibu 250 wanaendelea na driving school tulilaunch juzi, wanapata skill yao. Ukienda pale kwetu TVET pale Nairobi West, nikiingia ilikuwa inakaa ni mahame, ilikuwa ni msitu. Ukiingia TVET saa hizi tuko na watoto 800 wako hapo. TVET imeisha, ICT center mpya zaidi, the best in the country. Na saa hizi hapa nyuma Mugumoini hapa kwa chief najenga ICT hub ingine hapo ya vijana wetu. Nikianza hesabu mabarabara tumetengeneza hii Lang'ata, tutakaa hapa mpaka kesho, mpaka kesho tukihesabu tu mabarabara, si ndio? Lakini bado haijaisha, bado kazi nyingi ya kufanya. Ndio nikasema hii kazi mzuri tunafanya hii Lang'ata, si tupeleke kwa kaunti mzima, si ndio? Kwa kaunti, kwa sababu unajua kwa maisha kila mtu akona maono. Sema maono. Unaweza panda na upande na upande. Mimi maono yangu ni rahisi, na umesikia mama yangu ameniombea hapa na ameweka maombi nguvu sana. Unasikia? Term moja MP, si ndio? Term ingine senator, term ingine governor, ingine Kenya One. Unaelewa? Mambo mengi masandi yaku. Sisi kitu tunaomba kwa hii maisha, kitu tunaomba kwa maisha ni Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu, tufanyie wananchi kazi. Kwa sababu kama kijana ya single mother mimi hapa, unanielewa? Najua wamama wanapitia nini, najua hawa wazee wanapitia nini, si ndio? So ukipata nafasi ya kufanyia wananchi kazi, fanyia wananchi kazi, si ndio? Leo hatutaki kuongea sana, na leo ni siku ya kupatiana check, si ndio? Lakini nyinyi watu wa Lang'ata, mjumbe akuite kuchukua check, tena bado namwambia ati yo lazima utafutiwe kitu ya kukula. Jamani, yani mkiona mjumbe lazima kanyama kakue. Ni kweli? DJ, wacha haraka kama mtu anaoga nje. Sasa niwaulize, sasa niwachane na mambo ya check, watu wakule nyama, ama hii ya check tubadilishe ikuwe pesa, mkule nyama, tuwachane na mambo ya shule. Alo, alo, niweke mawe hata kama ni kidogo. Ah, very good. Usijali. Kitu najaribu kusema, wakati mimi naenda mambo yangu ya Senate, Lang'ata iko kwa roho yangu na bado mimi ndio senator wa Lang'ata. Msiwahi fikiria mtu akienda Senate anasahau, ni tu ati kazi inaongezeka kidogo kidogo. Kuna watu wengine kama ndugu zetu kutoka Kamkunji wenye wametutembelea siku ya leo, na ni kwa sababu sijaanza hata kampeni zangu za Senate, lakini huko nje tayari wameona jinsi tunasimama nao katika constituency zao hapa na pale, na wajui hivyo ndio tumekuwa tukiishi hapa Lang'ata, si ndio?